Guys, welcome again. Na siku ya leo nimeweza kupatana na agent, na ni ngumu sana kupata agent ama kukaa na agent hivi kwanza kufanya pengine interview, but imekuwa ni bahati mzuri tumeweza kumpata kwa kina Zipporah nyumbani, na yeye pia anajaribu kufuatilia haya maneno, hata kama sio yeye alimchukua, but anajaribu kufuatilia aone pengine venye anaweza wasaidia, na ningependa kwenda moja kwa moja kwake aweze kutueleza, alafu pia atakuwa anapatiana ushauri wake kwa wasichana ambao wanaenda ama wenye wako huko. Karibu sana ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Onyancha Mokera kutoka mji wa Kisii, Bomorenda, hapa Bonyaoro, Itibo Center. So nimehusunika sana wakati nasikia kuna maneno ya msichana huyu, habari yake nimejaribu kufuatilia, ndio maana nimefika nyumbani nikapata watu wa media. Nilikuwa nataka kufuatilia, nitake kujua ni jinsi gani huyu msichana anaweza saidika. Nikafuatilia kwa agent aliyomchukua. Mama amekuwa mzee, hasikii vizuri, hawezi akaweza, hayuko nyumbani, ameenda kutafuta Simba Arati. Ni mama mzee wa miaka, hajui mambo ya internet, hajui mambo ya mitandao. So ninaomba hata kama anatafuta Simba Arati, tafadhali, wewe ni Simba tuliyemchagua, ambaye ni kiongozi kabisa. Tulijisikia kabisa tukikuchagua wewe utatuongoza na utatusaidia vile tulikuwa tunahitaji. So tungependa usaidie huyu mama kwa sababu ni mzee, hajui kujieleza. So msaidie tafadhali msichana wake apate kufika hapa nyumbani, ambaye ni msichana Zipporah Gesare Mose, ambaye anateseka kule sehemu za Saudi Arabia. Alidungwa sindano ya sumu baada ya yeye kutoroka kwa mateso mengi yaliyompata kule kwa ajira yake. So pia tunahitaji kansela wetu ambaye ni MCA wetu Ombati, ushirikiane na Simba Arati kusaidia huyu mtoto kupatikana, kutusaidia huyu mtoto kupatikana. Na tuko na ndugu ambaye ni daktari tuliyomchagua ambaye anaitwa Richard Charles Onyancha, Charles Onchoke. Charles Onchoke tulikuchagua kutoka mji wa Bonchari tukijua ni daktari kweli. Tumechagua mtu mwenye hekima ya hali ya juu kwa ajili ya kutusaidia matendo kama haya. Tukupangilia kwa yanaweza kutokea kusudi tusaidie, iwapo tulipanga utatusaidia kwa shughuli zingine, lakini kwa sababu haya yametukia tayari, unaweza kutusaidia kama ndugu ambaye ni kura yako hii tayari imeumia, ni mtoto ambaye kesho ni kura yako, so unaweza kutusaidia kama kiongozi wa Bonchari Bomorenda Ward kutoka Emonga, mji wa Mose kutoka Itiboria Nyabaro Center. So nilikuwa nawaomba serikali, tafadhali muingilie kati kama ndugu yetu Ruto ambayo ni our president, Kenyan president, ambaye kwa hatua yake aliyechukua ilitufurahisha sana. Watu walisema hataweza, lakini kulingana ile hatua alichukua kwa ajili ya nchi ya Saudi Arabia imefurahisha Wakenya wengi, na pia kutupatia ndugu wetu kama Mike Sonko, ako na human nature, anajua hii habari akiipata tutusaidia kutoka kule kufanya haraka upesi iwezekanavyo, kwa sababu tunamjua kwa uongozi wake. Kwa hiyo tunaomba Mike Sonko, ukipata habari hii tafadhali uiweke mkono wako kulingana na vile Mungu atakuwezesha.
Na pengine ndugu yangu, ningependa kukuuliza, umeweza kusema ya kwamba wewe ni agent na umefanya hii kazi kwa muda gani?
Saizi nimefanya kazi kwa miaka sio mingi na sio michache, karibu naelekea miaka 6 sasa. Lakini sasa mimi sijapewa section ya South Arabia kwa sababu nilikataa kwa ajili ya vituko nimekuwa nikisikia hapa na pale. Mimi nakuwa na nchi ya Dubai, Katari, Lebanon na juzi walinipatia mambo ya green card ya kwenda Amerika, ndio tulifunga huu mwezi wa 10. So sijakuwa na visanga kwa area yenu. Kwa hii area pia nimechukua watu wengine, hatujapata visanga kama hivi ambayo imetukia sasa hivi.
Na pengine watu wamekuwa wakisema mtandao, pia wasichana wamekuwa wakisema mtandao, wakiwa na shida wanajaribu kutafuta agent but hapatikani, ama pia anaanza kuingiza mambo ya uongo ndani. Pia kuna wengine wanataka hongo waweze kulipwa ndio waweze kusaidia. Pengine ni ushauri gani ama ushaijipata kwa hiyo situation?
Nimeshapata habari wakati nilienda afisi kwa wakati moja, agent anaweza kupotea au kujificha kwa ajili aliyemwandikia yule hamjui hata majina vizuri, ni mtu mgeni, alimjua majina siku ile ile na wakamalizana, akaenda labda akalipwa haki yake. So inakuwa ni gharama kutrace mtu mwenye hakumbuki hata jina lake. Ni vigumu sana kutrace mtu ambaye hajui nyumbani kwao.
Anaona ni kama atabeba mzigo yenye labda hataweza, inabidi wajifiche.
Na pia umeweza kutokea kwa hii familia. Na sahi kwa sasa hivi mipango yako ama mipango ya familia wakati umejaribu kufuatilia imefikia wapi sasa hivi? Umeweza kutrace agent?
Hii familia nilijaribu kuitrace kupitia ndugu yake, nikakuja kugundua, nilimtuma aulize wazazi tujue ile agent aliyemwandikia, atueleze jina ya ule agent wa airport ule kule ofisini, ama atueleze ofisi, kwa sababu namba za wale wa ofisi huwa ninakuanga na zingine, kama inaweza kuwa ninamjua kusudi nichukua hatua, kwa sababu najua siri ya ofisi. Watu wengi wanapeleka watu huko, labda wanapeana kwa hewa tu, kuweka kwa gari, kuwasiliana kwa simu, hawajafika kwa ule agent, main agent ule mwenye anapeana watoto. So unapata ni lazima ajifiche, kwa sababu ule agent akishasikia mtoto ameenda kwa njia hii, labda wakati mwingine wanakuwa ni wateja wako busy, hapatikani, inabidi asime simu apotee. So inakuwa ni gharama sana. So nimejaribu kutrace nikifika kule nyumbani, mpaka leo ndio siku ya kwanza nimepata ripoti kwamba aliingia kwa ofisi ya Azar, na nikajaribu kugundua ya kwamba Azar niko na Pasar office mpaka ule agent wao ambaye tunamuita ni Madam Director. Niko na namba yake sasa hivi tunavyoongea. Sijajua kama ni yeye alimwandikia, lakini sasa ni saa hii nimepata, sijampigia simu bado, sijakuwa na communication.
So utakuwa unafuatilia hapo baadaye.
Hiyo nitafuatilia baadaye.
Na pengine pia wewe ni mzazi, si ndio?
Yeah.
Na pia ni agent. Kuna visanga mingi zimekuwa zikitokea maeneo ya Saudi Arabia. Pia hapa hivi kuna wenye wanapanga kusafiri pia. Ni ushauri gani unaweza patiana kwa wasichana wetu wenye wako huko na pia wenye wanapanga kusafiri sasa hivi?
Asante sana ndugu yangu. Ushauri ningependa kupeana kwa wana wote Kenya, kwa sababu Kenya bado ni nchi yetu, au ni mtu ambaye ametoka kwa nchi yetu ambaye tunajivunia ni Mkenya. Kama wewe ni msichana, hamna ajira kule kwenye kaunti lenu, hamna kazi kwenye either mji wa area unaotoka ama town ile kubwa kwa maeneo zako, unahitaji kusafiri kwenda nje, labda umesikia kuna nafasi ya kwenda kutafuta ajira. Tafadhali na kuomba utafute agent ambaye unayemjua, ambaye ni familia inaweza kumfikia kwa urahisi, kwa sababu mbali na kuumia aina hii, unaweza kuwa mgonjwa ama unaweza kupata shida imetokea kama accident, umefariki. Kufikia mwili wako itakuwa ni gharama, kwa sababu hatujui uliyekuandikia ni nani, anapatikana wapi. Tunahitaji nyinyi pia wenye kuandikia hao watoto pamoja na wale wasichana, muje nyumbani kwa kina msichana, ujue anatoka wapi, ujue familia yao, na pia utake kujua kwa huyu agent ambao unapatiana msichana ni nani, ili kwa ajili ya kukaa ukijua ni rahisi kusaidia maisha ya huyo msichana ikiwa tuko na communication.
Na pia umeweza kusema wewe ni agent, bado unachukua wasichana, si ndio? Na umesema unachukua wapi wasichana?
Wasichana niko na nafasi Lebanon, sio wasichana tu, pamoja na vijana. Niko na nafasi Lebanon kwa saizi. Niko na nafasi kule Qatar. So kwa wale wenye kutaka kwenda, mbali na kuwa na nafasi, communication. Ujue mtu anatoka wapi, mwenye anakuandikia, ama anakupeleka devil worshipper, ama si kazi anakupeleka kwa biashara. Ni vizuri ujue huyu mtu hiyo kazi kweli anayoifanya, ili tupate kusaidiana na wazazi kupata kutrace mtu ambaye amepata kisanga kama hicho.
Na ningependa pengine kuna mpenzi mtazamaji ameweza kufurahishwa na venye umeongea na pia ameweza kuona ya kwamba kazi yako inaweza kuwa legit. Ningependa uweze kupatiana namba yako ya simu pia na majina yako na penye unapatikana.
So wapendwa, ningeomba mpate namba yangu ya simu, hata mbali na kukuchukua, unaweza pata ushauri tu, kwa sababu kwa ofisi tumekaa miaka mingi, naweza kukupa ushauri ikasaidia mtu wako aliye kule nje. Namba yangu ni 07 95 12 39 79. Ukiwa labda utaki kusafiri, kuna mtu wako kwa nchi fulani, nieleza nchi, unieleza ni nini iliyompata, ili tuangalie yaliyojiri kulingana na wakati huo. Kwa hiyo mesi imepatikana. Usinyamaze sasa, ichukue muda kama huyu mama, kwa sababu alikuwa mzee. Jaribu kupiga simu hiyo, tukushauri kama wandugu, kwa sababu tuko na human nature, tunaweza saidiana.
Asante sana kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji, tukienda kumalizia, pia ningependa kuambia wasichana wote wenye wako Gulf, aki jaribini kuambiana places zenye mnatoka because pia imekuwa ni kazi ngumu sana kutrace kwa kina Zipporah nyumbani. Pia mkiambiana ni kitu cha maana sana. Alafu pia place yenye unaishi ama unafanya kazi, make sure umeambia watu, ndio pia kutresiwa inakuwa rahisi wakati uko na shida. Alafu pia ningependa kushukuru VOO TV kwa kuni reach out. Na pia tumeweza kufikia hii familia. Kitu tunaomba tuweze kushikiliana mpaka dakika ya mwisho wakati Zipporah atakuwa anafika Kenya. Kwa hiyo machache, kitu tunawaomba muweze kusubscribe ndani ya Momanyi Esimba, alafu pia nitakuwa nawaletea mambo mingi. Thank you.